Basi sawa bwana, sisi tunatokea SA South Africa ambapo Zari the Boss Lady sasa hivi kinachofanyika, moja kati ya kitu ambacho kinashangaza watu wengi, watu hawakutegemea kabisa na mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na bro yetu anaitwa Shakibu kwamba eti Zarina Hassani anamaliza mpaka Krismasi hii hapa akiwa na mwamba anaitwa Shakibu, na ukizingatia pia juu ya yale mambo yote ambayo yametokea hapa katikati, yametokea. E bana, sio poa, sio poa. Wanasema usiwapangie watu cha kufanya, sijui inaeleweka pia kwenye hili. Yani hakuna namna na hakuna kitu kibaya kama kupangia ni kitu gani watu wanatakiwa kufanya kwenye mahusiano yao, na hivi ndivyo Zari the Boss Lady anavyoendelea kutuonyesha. Hapa katikati kulikuwa kumetulia fulani hivi na watu wakasema da, oi, Shakibu ni kama amepigwa chini hivi, and kumbe Zari bwana kuna kitu alikuwa anakisubiri. Sasa hiyo ni kwa mujibu pia wa zile comment kadhaa ambazo zimepatikana kupitia hii video clip mpya ambayo ameshare na sisi. Baadhi ya raia pia wakisema kwamba Zari bwana alikuwa kama anasoma hivi upepo. Baada ya Diamond Platnumz kutujuza juzi kati hapa, nafikiri unakumbuka uzuri kwamba eti Zuchu ndiyo mkewe, kwa sababu alimtambulisha hivyo kupitia usiku wa Juma Jux ambapo alikuwa anaitangaza albamu yake, baada ya kutangaza pia kwamba amefika pale kwa ajili ya kutambulisha ngoma ya mkewe, Zari amekiwasha tena. E bana, utajiuliza pia kwa nini kila kikifanyika kitu kati ya Zari pamoja na kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, halafu yeye pia Zari huwa anawasha moto. Kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wanasema hawa jamaa kuna namna kama wana ushindani wao hivi, sijui unanielewa pia. Yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuna namna wao wanashindana. Hivyo basi inabidi wawe kama watu wa kuviziana hivi. Bwana, nimekujuza hapo mwanzo kulikuwa story kwamba hawa watu hawali hata Krismasi moja, Diamond Platnumz pamoja kumlazi bwana, kati ya Zari pamoja na Shakibu. Na unajua pia Zari hapa katikati alionekana na wanaume fulani hivi tofauti tofauti ambao kiukweli hakwenda nao viral, yani hakufika nao mbali kabisa, yani hakwenda nao mbali kabisa, yani vitu viliishia hapo hapo. Watu walikuwepo mwezi miezi hivi. Unamkumbuka jamaa anaitwa King Bae, baadaye tulikuja kugundua ilikuwa kama project hivi. Baada ya hapo tukaachana na King Bae, tukapewa shemeji mpya. Shemera bwana alitoboa wiki moja tu, baada ya hapo vitu vikawa haviendi, hatujaimuona mpaka leo. Da, Zari bwana umetisha. Da, swai pia raia wanasema eti Shakibu linamkuta jambo kama lilomkuta liliwakuta wenzake huko nyuma. Lakini nimependa moja kati ya ujumbe ambao niko nao hapa, kwa sababu leo pia Zari ameshare na sisi moja kati ya video ambayo imeleta msisimko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna raia wanasema da, si tulijua Zari bwana umeacha hizi pigo, kumbe leo kwanza kumekucha. Na hiki ndicho alichokifanya Zarina Hassani mara baada ya asubuhi fulani hivi kushare na sisi video clip akiwa na jamaa yetu Shakib shemeji, wakiwa wako zao sehemu zao wametulia. Bana, wanakuaga na vitu vao vile, hagi nyingi na vitu vingine tusije tukaharibu, lakini wanafanyaga mambo mengi sana. Basi hebu tuachane na hizo mambo, tumalizie kile ambacho watu wengi kinawafurahisha sasa hivi kwenye mahusiano haya hapa ya Zari pamoja na bro yetu anaitwa Shakibu. Nimekujuza kwamba yako mengi ambayo tutayaona, lakini kubwa zaidi watu wanasema da, kama utani hivi tunaona mnakwenda kumalizia sherehe zetu za Christmas pamoja na mwaka mpya eti mkiwa wawili, wewe na Shakibu. Hivi inawezekana pia mimi nazungumza sahihi hapo kwa moja pia kati ya watu ambao walikuwa naamini kwamba Shakibu muda wowote utaacha kumuona akiwa karibu na Zari the Boss Lady, lakini vitu havijaenda vile ambavyo wewe ulikuwa unategemea. Mimi nikupe pole kwa sababu Zari ni kama hana mpango wowote wa kumpiga chini ama kumpotezea mwambo wetu wa kuitwa Shakibu, na wana mpango wa kufika mbali. Kwa mfano tu Zari akiamua kumzalia huyu mwamba, kwani shingapi? E bana, moja kati ya jambo ambalo mimi nitakukumbusha kidogo, labda alikutie moyo. Zari ashai kutujuza kwamba yeye hana mpango kabisa wa kuolewa sasa hivi. Anachokifanya mahusiano lazima awe nayo, kwa sababu swala la kukaa hivi nalo linahitaji moyo. Sema kwenye mahusiano sasa kidogo inabidi yawepo bwana. Da. Au vipi bwana? Nafikiri hiyo ndio iliwatia moyo watu wengi, kwa sababu amewahi kusema hataki kuolewa, lakini mahusiano lazima awe nayo, kwa sababu ni binadamu pia, ana mahitaji ya muhimu kama ujuavyo kibinadamu. Binadamu kuna vitu vyetu vile. Pongezi mingi kwa Zari the Boss Lady. Leo tena ameturudishia shemeji yetu Shakibu na ametamba naye. Sasa je, wewe unasubiri nini?
Oya, Krismasi hapa inakuja pamoja na mwaka mpya. Tunafikiri atakuwepo na shemeji yetu anaitwa Shakib. Mimi nafikiri nikisign out mida hii hapa, baadaye nitakuwa nimerudi.